Mchezo jana ulikuwa mzuri na ndo hiyo hizi zile ndo mechi sasa. Zile ndo mechi ambazo hata Yanga wenyewe mashabiki na wanachama wakikaa wanasema yes, hii ndo superb mechi kabisa. Unaona watu walivyokuwa na tekniki ya hali ya juu, wanacheza mpira kama hawataki, lakini wanajua wanachokifanya, unaelewa? Kuna kitu kimoja mimi nataka niwakumbushe watu wa mpira. Nimeona wachambuzi wengi sana wa Tanzania wakizodoa mfumo ambao waliokuja nao US, yani wale US Asia kwamba wamekuja na mfumo ambao wa kiteknolojia ya zamani sana, huwezi kuwanyang'anya wachezaji sijui simu, huwezi kuwafungia sijui wasiangalie kwenye mitandao. Mimi niwaambie kitu kimoja. Sawa? Wale jamaa wanajua na wanajua wanachokitaka kitu gani. Na ndio maana hata viongozi wao walivyoona wameshaingia fainali, mechi inachezwa siku fulani, wakanyang'anya wale wachezaji simu na nini na kila kitu. Lengo la kuwanyang'anya hii mitandao muda mwingine na wavuruga wachezaji, sisi hatujui tu, tunatetea vitu vingine vya kijinga. Mchezaji anaenda kucheza mechi kesho kutwa au kesho. Leo inapostiwa au taarifa timu pinzani inaposti kwamba lazima utaingia kwenye domo la mamba. Uwanjani kutakuwa kuna simba. Sijui, yani kuna vitu fulani vya vitisho vitisho kwenye mitandao.
Maneno yao iwe mvua iwe jua.
Iwe jua, sijui nani. Yaani kuna vitu fulani vya vitisho. Sasa mchezaji kesho amesha focus kwenye mechi. Lakini ana akili hajawahi kufika. Labda tuchukulie mchezaji hajawahi kufika kabisa uwanja wa Mkapa. Tanzania hajawahi kufika, ndo mara ya kwanza. Anaanza kujiuliza, ina maana si uwanjani pale kunakuwa kuna simba au uwanjani pale kwa Mkapa atoki mtu, kuna mageti yanafungwa au yani anakuwa ana focus na vitu vingi. Unaelewa? Inabidi afocus na lengo moja tu la mechi, kuingia kwenye pitch. Yaani yeye aione pitch, aone mpira, kazi yake ni kucheza. Vitu vingine vyote aviweke pembeni. Lakini ukimwambia kwa maneno atakuelewa, lakini akiingia kwenye simu yake anaona vitu vinazidi kumvuruga. Unaelewa? Na sisi wa Tanzania tumekuwa ni watu ambao tunaongoza sana kwenye mitandao ya kijamii kuwavuruga watu. Kwa hiyo wale walichotumia ni science moja nzuri, mimi nimeipenda. Walinyang'anya simu wakaweka pembeni, wakawa wanaelekezwa vitu kimoja tu kwamba nataka wewe ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Nataka wewe ufanye hiki, na ndio kilichotokea. Hebu angalia, wamekuja wamefocus na mechi, wamefocus na mechi yao, wamekuja hapa wametoa pointi 3 na magoli yao mawili. Kwa hiyo wanaenda kuwasubiria nyumbani. Unaelewa? Wana focus kwenye mechi. Sisi tumekaa na kuzodoana kana kwamba sisi ndo tumetengeneza huu mfumo wa science Tanzania. Oh, haiwezekani, mambo ya kikoloni, mambo ya kizamani. Mambo ya kizamani wapi? Unaelewa? Lengo ni kufocus kwenye kitu kimoja. Sawa? Na wamefanikiwa. Unaelewa? Wamefanikiwa. Yanga hawajafungwa hapa hivi karibuni. Lakini wale jamaa wamekuja wamewafunga Yanga hapa. Huoni kama wamefanikiwa? Unaelewa? Sasa niseme mechi ambayo ni ngumu sana. Lakini pia Yanga wana nafasi. Yanga sio kwamba imeisha. Wenyewe wanakuambia haijaisha mpaka iishe. Yanga hii haijaisha. Yanga pia wanaweza kwenda kupata matokeo kule endapo wao Yanga wakifocus na mchezo. Focus ya mchezo wao, wachezaji wote wa Yanga wajue kwamba sisi tumekosea. Unaelewa? Na kama tumekosea, tunakoelekea huko hatuhitaji makosa. Unaelewa? Tufocus na mchezo zaidi. Tuliona hapa mchezo waliocheza na wale Waarabu walioenda kuwafunga kwa goli moja ambapo hapo walitoka sare. Unaelewa? Klabu Africain. Kwa hiyo wafocus na mechi yao kama vile. Japo wale jamaa wanasema imeisha. Mimi najua Waarabu akifika kwake atazuia Yanga asipate goli. Na Yanga yeye ajitahidi apate goli. Lakini pia awe na ulinzi mzuri. Nimeona kocha wao anazungumza mpaka anajigamba, anasema kuna wachezaji watatu sio hawajachezeshwa, hizi ni silaha sio niliziandaa kwa sababu Yanga atakapokuja kule. Lisiwatie shaka. Na mimi na kama viongozi wa Yanga wananisikiliza, wananielewa. Sio vibaya kuanzia leo wakawanyang'anya wachezaji, kwa sababu mechi yao wanacheza Jumamosi. Nyang'anya wachezaji simu zote, wafokasi na mechi tu. Hata tukienda kufungwa tujue tumefungwa, lakini tulishafanya maamuzi fulani. Waache kupita pita kwenye mitandao. Mchezaji halali, mchezaji anaambiwa ulale mapema, upumzike. Mchezaji yuko kwenye iPhone yake. Yuko TikTok, mara kibao tunawaona wako TikTok live. Yuko Instagram live. Unaangalia huyu ana mechi kesho huyu. Unaelewa? Kwa ni kitu ambacho hizi science tukiziendekeza zinatumaliza. Unaelewa? Nyang'anya simu wachezaji wote, nyang'anya vitu ambavyo unajua hivi ni teknolojia, zima redio zote hamna kusikiliza, wafokasi na mechi tu. Unaelewa? Ajisemena mzee wangu hayati John Pombe Magufuli alisema kama timu ya taifa haiwezi, nikawachukua watu wa jeshini. Unaelewa? Waje wacheze. Unaelewa? Kwa hiyo twendane na sheria ambazo zitatubeba. Unaelewa? Kwa muda mfupi. Yaani unatengenezewa kitu kigumu lakini cha muda mfupi. Lakini baadaye unakuja kupata matunda. Unaelewa? Sio muda, wiki sio mbali. Chukua simu za wachezaji zote, piga store, redio sio nini zima zote, sio na vile vi iPhone vinini sio vya kusikiliza kwenye masikio, toa vyote, wafokasi na mechi tu. Basi. Unaelewa? Twendeni hapa, ndege rais katoa, tupande ndege, twendeni kule tucheze. Tukifungwa tunasema wala tumefungwa, sawa. Lakini tusifunge na stress, tusifungwe na vitu ambavyo tumeviona kwenye mtandao. Unaelewa? Si huyu kocha anaanza kututisha, si kuna wachezaji watatu wengine wako huku, si kuna nini?
Hilo sisi lisituingize huko, yani asituingize kwenye mtego huo. Kwa hiyo Yanga wamekutana na timu bora, timu nzuri, timu inajua kutumia nafasi, timu wanacheza kwa discipline ya hali ya juu, wanajua kukaba. Nimeona leo hii wachambuzi wengi wakimzodoa sana Aziz Ki. Sasa Aziz Ki peke yake vipi? Maana ya timu ni nini? Si wachezaji 11 kwenye pichi? Unaanza vipi kumzodoa Aziz Ki? Upande wake alikuwa anavujisha sana, pasi nyingi alikuwa anapoteza. Inawezekanaje mchezaji mmoja akawa dhahabu ndani ya wachezaji 11? Na kati timu inaitwa timu kwa sababu ya ushirikiano. Na ndio maana unaona kuna namba 1 mpaka namba 11. Unaelewa? Ikikosekana namba 1 ni udhaifu tayari. Unaona? Kwa hiyo kiwango alichocheza Aziz Ki kwangu mimi sio kibaya, ni kiwango kizuri kutokana na mechi husika. Mchezaji anacheza kutokana na mechi husika. Hata nje tunaona, unaelewa, wachezaji wote unaona wao wazuri, wakina Messi wanapoteanaga nje huko, wakina nani Cristiano Ronaldo wanapoteana huko nje kutokana na mechi husika imepangwa vipi, mpinzani amekujaje. Kwa hiyo mpinzani alikuja kitekniki zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga alizidiwa hapo. Kwa hiyo mimi niseme haijaisha mpaka iishe, na matumaini makubwa na Yanga akipanda ndege hapa kuondoka kwenda kule, anaweza akapata ushindi na anaweza akarudi na kombe. Na hata asiporudi na kombe, anashiriki tena mwakani. Wajipange mwakani, tuendelee twende mbele, mashindano yanayokuja tuzidi kutengeneza pointi na kuheshimika duniani, kuheshimika katika bara letu la Afrika. Kuna timu ambazo Yanga na Simba zinafanya vizuri. Sio kila mwaka iwe Simba Simba Simba, na Yanga naye afanye vizuri kama alivyofanya msimu huu. Tuendelee, tuwe level moja.
Lakini ukitazama Yanga na ukitazama USM Alger ni timu ambazo za daraja gani, zinafanana kweli?
Hapana, daraja hazifanani. USM Alger ni timu ambaye imejipambanua zaidi kwa sababu nafikiria ana kombe kama sio moja mawili ili aishachukua. Yanga ndo anaanza kutafuta sasa hivi, tuseme Tanzania kiujumla vilabu vyote ndo vinaanza kutafuta. Kwa hiyo USM Alger kwa vilabu vyetu vya Tanzania, vilabu vingi vya hapa kwetu hatuwezi kuingia kwenye uchumi wao wala hatuwezi kuingia kwenye mchezaji mmoja mmoja. Wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, unaelewa, wana benchi la ufundi limeimarika likiongoza na kocha wao mkuu anaitwa bwana nani yule. Kwa hiyo ni timu ambazo wenzetu wa Arabu kwenye mpira wako vizuri. Tusiache masiara, wanawekeza kwenye mpira, wanawekeza kweli kweli na wanachukua wachezaji wa maana. Kwa hiyo wako vizuri, wana tekniki nzuri sana, wanajua jinsi ya kucontrol mchezo. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Yanga wamekutana na timu ambayo imewazidi pia uwanjani, imewazidi kimiundombinu, unaelewa, imewazidi hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tuseme mpira unachezwa dakika 90, ni kitu ambacho wewe unaweza kugombana nacho ndani ya dakika 90, lakini ukianza kuchambua kwa mmoja mmoja huwezi kuingiza mguu pale. Unaelewa, umezidiwa mbali kabisa.
Pamekuwa na ubishani mitaani, watu wanajiuliza ili neno aggregate ama goli la ugenini limekaaje, ama Yanga wanatakiwa wakapate magoli design gani ili mradi wapate kuchukua kombe.
Yanga kule inabidi waende wakapate goli 2-0. 2-2, Yanga akipata kule goli 2-2 anabeba kombe. Na maana 2-2 inamfanya Yanga achukue kombe kwa sababu inaonekana nyumbani kwake, yani yule USM Alger kaja huku kashinda 2-1. Kwa hiyo Yanga goli la nyumbani linambeba. Kwa akienda kule kushinda 2-2 na maana anakuwa na 3-2. Unaelewa? Yanga anaondoka anachukua kombe. Unaelewa? Lakini tukichukulia maslani, Yanga akashinda goli 1-0, haimpi nafasi kwake. USM Alger akamfunga Yanga goli nyingi nyumbani, akamfunga goli 2. Kwa hiyo USM Alger bado anabeba kombe. Unaelewa eh? Yanga inabidi aende akashinde 2-2 au ashinde 3-1. Unaelewa? 3-1 itamfanya Yanga abebe kwa sababu kashinda kule nyumbani kwake goli nyingi, huku nyumbani kwake karuhusu goli chache. Unaelewa? Yaani ugenini kaenda kushinda nyingi na huku kwake karuhusu chache. Unaelewa? Kwa hiyo itamfanya Yanga abebe. Kwa hiyo kinyume na hapo mechi ngumu sana. Mechi ngumu kwa sababu yule Alger akipata goli moja tu kule bado Yanga ana mtihani vile vile mzito. Na hii nafasi mtu atauliza, je, unaiona nafasi ya Yanga kwenda kupata magoli kule? Nafasi ipo kwa sababu ni mpira wa miguu. Unaelewa? Nafasi ipo kwa sababu ni mpira wa miguu na inawezekana kabisa likatokea Yanga akashinda hizo goli 2-0 na akabeba kombe na mwisho wa siku tukawa hatuna pa kuongelea vile vile. Unaelewa? Kwa yote kwa yote tuache mpira ucheze ndani ya dakika 90, watakachokipata chochote kile, wamefungwa, wamekosa kubeba ubingwa, walipofika panatosha kupata funzo. Unaelewa? Walipofika panatosha kupata funzo kwamba nimeshafika hapa, ilitakiwa nifanye hivi na hivi, kwa sababu viongozi wa Yanga wakitolewa hapa wanajua, ujue. Sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba nimetolewa kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Unaelewa? Kwa sababu kama nimetolewa hivi, kwa hiyo tunajipanga. Tunapojipanga kwa sababu ya hii na hii na hii, unaelewa? Ndio watapata matokeo ambao mazuri ya kwenda kuwakilisha msimu unaokuja wakafanya vizuri zaidi.
Kumekuwa na maneno ya mtaani sio rasmi, watu wanasema mvua ya jana imesababishwa na nyinyi Simba. Hii imekaaje?
Wasiogope. Wasiogope, mvua ni matokeo. Unaona hata leo kuna hali ya hewa ya mawingu ya mvua mvua fulani, hali ya hewa bado haijapambazuka. Kwa hiyo mvua ni matokeo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyoweza kuweka neema yake. Mvua jana ilikuwa nzuri tu, haina shida yoyote, japo uwanja una shida kidogo ule, mvua ikinyesha unakuwa na matope fulani. Lakini pia tujipange, tusitengeneze vizingizio, tujipange. Kwa sababu hata wale walioshinda wamecheza wapi? Wamecheza pale pale kwenye mvua na kwenye tope na wamepata ushindi. Kwa hiyo wasiseme kwa sababu ya Simba, sijui kwa sababu ya nini. Mimi hilo sitaki kuliamini sana kwa sababu Simba ndo wamewatengenezea Yanga wafungwe ili sijui nini. Sitaki kuliamini sana. Mimi naamini tu mpira dakika 90, unaelewa? Kila mtu acheze kwa uwezo wake, na CAF au FIFA wenyewe wanajua kuna viwango gani vya uwanja wa kucheza mpira, kwamba mvua ikinyesha ikifika stage fulani, mechi inasimamishwa kutokana na uwanja labda umejaa maji au uwanja una tope ambalo halifai. Lakini kama mpira umeweza kucheza dakika 90 vizuri na FIFA wenyewe wameruhusu, CAF wameruhusu, TFF wameruhusu, haina shaka. Kwa hiyo wasiogope. Haya ni maneno ya sisi mashabiki wa mtaani huku ambayo tunataka sehemu ya kujificha. Unajua sisi mashabiki tuna sehemu nyingi za kujifichia. Nimemwona ndugu yangu akili 5000 akilalamika kwamba hii mvua kwa nini? Mvua ilikuwa inanyesha kila baada ya Yanga, sio wanavyofanya, ukienda mapumziko mvua inyesha, ukirudi mvua inanyesha. Kwa hiyo ni sehemu ya kutafuta kichaka tu cha kujifichia ili isionekane maneno yawe mengi, lakini yote kwa yote unaelewa mechi ya kwa Mkapa dakika 90 zimeshaisha, Yanga amepoteza. Focus tuna game inayokuja.
Siku moja kabla ya mechi palikuwa na kitu ambacho kimeleta tafarani mtaani. Msemaji ama mshabari wa klabu ya Yanga alijaribu kumkashifu ama alimkashifu kocha wa klabu ya Simba, namzungumzia Juma Mgunda. Walipokuwa kwenye hamasa zao waliongea kauli ya kusema kwamba ukipewa andazi na Juma Mgunda unachagua nini? Washabiki wakasema nachagua andazi. Kwako unahisi kama ni laana ambazo Juma Mgunda aliziacha kwa Ally Kamwe?
Mimi kwa kujibu kwamba niseme andazi si wote tunakula. Andazi si wote tunakula. Na chakula kizuri, nanywa chai au nanywa na soda.
Andazi ambalo yeye alimfananisha na kocha.
Andazi hii mimi nanywa na soda hii hapa 7 Up. Ni kitu kizuri, ni chakula. Kwa sasa sijui yeye alitoa hili neno kwa mstakabali upi? Kwamba kwa mstakabali wa kusema kwamba hili ni andazi, kwamba linaliwa. Unajua okay, fafanua sana hili neno tusi moja kubwa. Andazi linaliwa. Sawa? Linanywa chai. Kama hapa mimi nimenywa na soda. Hili ni andazi. Sasa alikuwa anamaanisha Mgunda analiwa. Sio maneno yangu, lakini najaribu kutengeneza ufafanuzi wa neno la Ally Kamwe.
Kwa jinsi Ally Kamwe alivyozungumza, Ally Kamwe kama mdogo wako, unahisi alifili wapi?
Ni mdogo wangu. Nikuonyeshe mimi nimemtumia message, nikamwambia mdogo wangu nimekosea. Nimekosea, ulichokifanya sio kizuri. Japo wana utaratibu wa kuto kujibu message zangu, lakini ujumbe umefika. Unajua uzuri wa WhatsApp, unaona kabisa huyu bwana kaisha soma hii. Ujumbe umefika, nikamwambia mdogo wangu umekosea. Tena umekosea sana. Nikamfuatilia Mgunda, nione Mgunda atajibu vipi. Mgunda akasema kama inahitajika kutukanwa mimi ili Yanga iende ikashinde, kila laheri.
Nitukaneni.
Nitukaneni. Unajua wale wazee wa kule Tanga kule nao muda mwingine labda wamekasirishwa, mimi sijui. Nikamwona kijana akaja akaomba msamaha, mimi nimekosa, sijui hivi na hivi, nimesijui kwa kumtukana. Lakini baadaye nikafuatilia nikaona kama ule msamaha wa ziaka fulani hivi.
Ila Mgunda kama alionyesha uzalendo, mtukaneni mshinde.
Mtukaneni mshinde. Unajua mimi sikufichi ndugu yangu. Mimi nimeishi kidogo na watu wa Tanga. Watu wa Tanga wana tabia fulani. Mtu wa Tanga baadhi ya makabila Wasambaa ndo wana maneno maneno sana. Lakini kuna baadhi ya makabila Wadigo sijui nini nini nini. Akiona unampa shida, unaelewa? Haongei sana na wewe. Yeye anafanya vitendo. Unaelewa? Ananyamaza kimya, anafanya zake vitendo vyake kimya kimya.